Unasikiliza Meza ya Ushindi. Hii ni Classic 103.3, Classic 103.3 kutoka Dar es Salaam. Naitwa Frederick Bundala Skywalker. Bila shaka unafahamu kitu kinachoitwa Alibaba, au sio? Kama wewe ni mtumiaji wa internet, jina Alibaba liwezi kuwa geni kwako, naamini hivyo. Alibaba ni kampuni kubwa ya Kichina ambayo hujihusisha na biashara ya kwenye internet inayohusu manunuzi ya rejareja. Kila kitu unachoweza kukiwaza, yani unapata. Kupitia tovuti yake unaweza kuagiza bidhaa yoyote duniani na ukaletewa sehemu yoyote ulipo. Thamani ya kampuni ya Alibaba ni zaidi ya dola bilioni 570 na kuifanya iwe miongoni mwa makampuni 10 yenye thamani kubwa zaidi duniani. Mwanzilishi wa kampuni hii ni Mchina aitwaye Jack Ma, aliyezaliwa kwa jina la Ma Yun Septemba 10 mwaka 1964 huko Hangzhou, Zhejiang nchini China. Alianza kusoma Kiingereza akiwa na umri mdogo kwa kuzungumza na wazungumzaji wa lugha hiyo katika hoteli ya kimataifa ya Hangzhou. Kwa kipindi cha miaka 9, Ma alikuwa akiendesha baiskeli yake maili 17 kuwazungusha watalii katika eneo hilo ili kujifunza Kiingereza. Desturi hii ikampa marafiki wengi wa kalamu kutoka nchi za nje ambao walimpa jina la Jack kwa sababu waliona ni vigumu kutamka jina lake. Baadaye katika ujana wake, Ma alipata tabu mno kuingia chuoni. Mitihani ya kujiunga na chuo huko China hufanyika mara moja kwa mwaka, na yeye Ma alitumia miaka 4 kufaulu. Hatimaye Ma alijiunga na chuo cha Hangzhou Teachers Institute, kwa sasa kinajulikana kama Hangzhou Normal University, na kuhitimu mwaka 1988 akiwa na Bachelor of Arts in English. Akiwa shuleni, Ma alikuwa mkuu wa baraza la wanafunzi. Baada ya kuhitimu chuo, akawa mhadhiri wa Kiingereza katika chuo cha Hangzhou Dianzi University. Pia aliomba kwa mara 10 kujiunga na Harvard Business School, lakini mara zote hizo alikataliwa. Kuonesha kuwa alikuwa na damu ya kunguni, Ma aliomba kati ya kazi 30 tofauti, lakini zote alitoswa. "Niliomba kazi ya upolisi lakini wakaniambia haufai," alisema kwenye mahojiano na Charlie Rose. "Nilienda hadi kuomba kazi KFC ilipokuja jijini mwangu. Watu 24 waliomba kazi, 23 walipata. Ni mimi tu ndio nilikosa," alikumbushia. Mwaka 1994 Ma alisikia kuhusu internet na akaanzisha kampuni yake ya kwanza aliyoipa jina la Hangzhou Haibo Translation Agency. Mapema mwaka 1995 alienda nchini Marekani na marafiki zake waliomsaidia kumfahamisha kuhusu internet. Ingawa alikuta taarifa zinazohusiana na bia kutoka nchi nyingi, lakini akashangaa kutoona taarifa yoyote ya bia kutoka China. Pia alijaribu kutafuta habari za jumla kuhusu China, tena alishangaa kukosa kabisa. Kwa hiyo yeye na marafiki zake wakaanzisha website inayohusiana na masuala ya China. Alizindua website yake, ilikuwa ni saa 9, ilikuwa ni saa 3 dakika 40 asubuhi, na hadi kufikia saa 6 na dakika 30 mchana alianza kupokea barua pepe kutoka kwa wawekezaji wa Kichina waliokuwa wanatamani kumfahamu. Hapo ndipo Jack Ma akagundua kuwa internet ina kitu kikubwa cha kufanya. Aprili mwaka 1995, Ma na He Yingbing aliyekuwa mwalimu wa kompyuta wakafungua ofisi ya kwanza ambao waliipa China Pages, na Ma akaanzisha kampuni yao ya pili. Mei 10, 1995 waliandikisha domain ya chinapages.com Marekani. Ndani ya miaka mitatu kampuni hiyo ilitengeneza kiasi cha dola 800,000. Ma akaanza kutengeneza website kwa makampuni ya Kichina akisaidiwa na marafiki zake wa Marekani. Kuanzia mwaka 1998 hadi mwaka 1999 aliongoza kitengo kilichoanzishwa na China na China International Electronic Commerce Center kilichopo chini ya Wizara ya Biashara ya Kimataifa na Ushirikiano wa Kiuchumi. Mwaka 1999 aliacha kazi na kurejea Hangzhou na timu yake kuanzisha kampuni ya Alibaba kwenye nyumba yake akiwa na marafiki zake 18. Oktoba mwaka 1999 na Januari 2000, Alibaba alishinda mara mbili mtaji wa dola milioni 25 kwa ajili ya kujiongezea mtaji. Kuanzia mwaka 2003 alianzisha makampuni mengi kama Taobao Marketplace, Alipay, Alimama na Links. Baada ya kufanikiwa sana kwa Taobao, kampuni ya eBay ilitoa ofa ya kuinunua kampuni hiyo. Hata hivyo, alikataa ofa hiyo na badala yake alitafuta support kwa mwanzilishi mwenza wa Yahoo. Kuanzia hapo akawa mwenyekiti wa Alibaba Group yenye makampuni kama Alibaba.com, Taobao Marketplace, Tmall, Etao, Alibaba Cloud Computing, Juhasan, 1688.com, Alipress.com pamoja na Alipay. Ma alitangaza Septemba 10 mwaka 2018 kuwa atajiuzulu kama mwenyekiti mtendaji wa Alibaba Group Holding kwa madai anataka kujikita katika masuala ya kusaidia jamii kupitia taasisi yake. Nafasi yake ilichukuliwa na Daniel Zhang. Kwa sasa Jack Ma ndiye tajiri namba 1 nchini China akiwa na utajiri wa dola bilioni 43.8 huku akikamata nafasi ya 21 katika orodha ya watu matajiri zaidi duniani. Hii ni Meza ya Washindi. Naitwa Frederick Bundala Skywalker. Bila shaka umejifunza kitu kuhusiana na stori ya Jack Ma, mwanzilishi wa Alibaba.